Majina yangu naitwa Daktari Kalisti Makungu kutokea hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara. Leo tumekuja kwa ajili ya huduma ambazo tumezitangaza siku kama mbili zilizopita, kwa maana tutakuwa na program maalum ambayo imeandaliwa na hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Manyara kupitia wadau wake KCCO, ambapo hizi program ni kuelekea kilele cha siku ya afya ya macho duniani ambayo itafanyika tarehe 13 mwezi wa 10, na hii ni azimisho ambalo limekuwa likifanyika kila wiki ya pili ya mwezi wa 10 ya kila mwaka. Kama tulivyoainisha kwenye matangazo yetu ni kwamba tutakuwa na program maalum hapa katika viwanja vya Kwala ambapo tutafanya program za uchunguzi wa macho ambazo tuliainisha kwamba zitafanyika bure kabisa na hatua stahiki zingine ambapo kwa mgonjwa atakayebainika ana changamoto za macho kwa maana ya shida ambazo zinatibika kwa madawa atapatiwa madawa kwa gharama za nafuu sana. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa na uhitaji wa kupatiwa tiba kwa maana ya miwani tiba watapatiwa hizo miwani kwa gharama za afadhali sana. Lakini vile vile tulikuwa na ainishi la changamoto zingine ambazo zimekuwa zikiwepo kwenye jamii kwa maana ya shida ya mtoto wa jicho ambao ni kwa kila rika na mtu yeyote anaweza akapata, lakini mara nyingi zaidi hutokea kwa watu ambao umri umeenda kwa maana ya wazee. Na tumeainisha kwamba taratibu za upasuaji mdogo wa mtoto wa jicho zitafanyika siku ya kesho katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa, na vile vile gharama hizi na matibabu haya yatatolewa kwa gharama nafuu sana kama tunavyowashauri wagonjwa wetu, tunavyowashauri kwa maana ya kupatiwa tiba siku ya kesho. Kama unavyoona mwitikio kwa kweli umekuwa ni mkubwa sana. Huduma hizi tumeanza asubuhi saa 2 asubuhi na watu kweli walikuwa wengi, na tunachomshukuru Mungu ni kwamba watu wamejitokeza wengi na mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa rika zote, kwa maana ya watoto, vijana, wazee. Na kama unavyoona watu wote wameshauriwa vizuri, wamepewa elimu ya afya ya macho vizuri, na watu wengi wamesifia huduma na wamepongeza huduma kwa kweli ambavyo zinaendelea. Na kama tulivyoainisha kwenye matangazo yetu, tumejipanga kwa maana timu ya macho kwa maana madaktari, daktari kutokea hospitali ya Rufaa ya Mkoa na madaktari wengine ambao sio wa hospitali ya mkoa. Vile vile tuna wataalamu wetu wa miwani wapo, tuna manesi wetu ambao tumekuwa tukishirikiana kwa hali ya juu ili kusudi tu kuonyesha huduma zinaenda vizuri, zinaenda kwa ubora na mtu anapatiwa tiba kwa stahiki. Kama nilivyoainisha pia ni kwamba makundi maalum yamezingatiwa kwa maana ya wazee na walemavu wanapewa kipaumbele, wao ndio wanapatiwa tiba kabla ya watu wengine ambao wanajiweza, kwa maana ya kuepusha ule mkanganyiko na ili kusudi huduma ziende kama inavyotakiwa.